Naam, bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari kuhusiana na kesi ya P Diddy. Mwendelezo jinsi ulivyo ni kwamba mambo yanazidi kuwa magumu kwa P Diddy. Makosa ambayo ameyafanya kadri ya siku zinavyozidi kwenda baada ya yeye kukamatwa bwana, ndo kwanza yanaongezeka, ndo kwanza watu wanazidi kujitokeza, hususan wadada wanazidi kujitokeza kuelezea jinsi ambavyo P Diddy alichokuwa akiwafanyia kipindi ambapo alivyokuwa bado yuko uraiani. Na hawa watu wanajitokeza sasa hivi kwa sababu before ilikuwa ni ngumu sana kwao kuweka wazi kuhusiana na hii issue, kutokana na kwamba kipindi ambacho Diddy yuko uraiani ilikuwa ni kazi sana mtu kujitokeza kusema kwamba Diddy amenifanyia hiki na hiki na hiki, kwa sababu ni mtu ambaye mwenye fedha, mwenye umaarufu, mwenye influence kubwa. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anachuna kimya, lakini sasa hivi kwa vile ameshatiwa katika nguvu ya sheria, basi watu wengi na wadada wengi sana wameanza kuzungumza kuhusiana na maovu mazito, mambo ya aibu ambayo Diddy alikuwa akiwafanyia. So hapa tuko na habari ambazo zimesambaa sasa hivi mitandaoni kuhusiana na mwendelezo wa kesi hiyo ya P Diddy. Yeah. So in short ni kwamba mambo yamezidi kuwa mengi, na hapa tuko na habari kuhusiana na kesi zinavyozidi kuongezeka. Kwa mfano hapa kuna habari tumekutana nayo ikiwa nasema kwamba Diddy tuhumiwa kwenye kesi mpya za unyanyasaji wa kingono, ambapo pameandika kwamba Diddy anakabiliwa na kesi mpya ya unyanyasaji wa kijinsia, kesi ambayo inadai kwamba yeye na mlinzi wake walimrekodi na kumfunga na kumuingilia mwanadada anayefahamika kwa jina la Talia Gervais kwenye studio yake ya Bad Boy mjini New York, Marekani mnamo mwaka 2001. Sasa imagine, hii ni kesi ya mtu alifanyiwa huo unyama kipindi hicho mwaka 2001, ndo anakuja kuzungumza leo, kwa sababu siku zote hizo alikuwa amekaa kimya kutokana na kwamba anaogopa influence ambayo Diddy alikuwa nayo, kwa sababu Diddy ameshafanya mambo mengi sana. Kuna dada alipigwa risasi ya pua na Diddy huyo huyo, lakini pia vile vile tunafahamu kwamba kuna msanii ambaye yuko katika lebo ya Good Music, lebo ya Kanye West. Bwana huyu anaitwa Kid Cudi. Kama ushawahi kuangalia, kama unafuatilia game ya muziki wa Marekani basi utakuwa unamfahamu huyu jamaa. Yeye bwana alikuwaga na date. Kuna kipindi Diddy alikuwa na girlfriend wake, ambapo kuna video zilisambaa akiwa anampiga girlfriend wake hotelini. Sasa yule girlfriend wa Diddy by the time yuko naye alikuwa pia ana date na huyu msanii wa Kanye West, ambapo Diddy alienda kutega bomu kwenye gari ya huyu msanii wa Kanye West ambaye anafahamika kwa jina la Kid Cudi, ambaye tumeshawahi kumuona kwenye movie nyingi tu, lakini pia vile vile ameshatoa ngoma nyingi sana. Hata ukimgugo utamuona mshikaji, na hata sasa hivi hapo ukigugo kutokana na hizi habari ambazo zimesambaa sana kumhusu Diddy, basi moja kwa moja utakutana na hizo habari pia za jinsi ambavyo Diddy alichomfanyia, kwamba alimtegea bomu kwenye gari ili jamaa akiingia kwenye gari afariki, baada ya kugundua kwamba anachitiwa na girlfriend wake anamchiti yeye Diddy na huyo mshikaji ambaye ni msanii pia katika lebo hiyo ya Good Music ya Kanye West. So mambo aliyofanya Diddy kiukweli ni mengi sana, na mengi sasa hivi ndo anaanza kuwekwa wazi, yani mambo yaliyokuwa yanafichwa sasa hivi yanazidi kuwekwa bayana na watu wanazidi kujitokeza mbele kuelezea maovu ambayo Diddy ameshawahi kuwafanyia huko zamani. So washtakiwa pia wanashtakiwa pia kwa kusambaza video za unyanyasaji huo. Inasemekana kwamba Diddy bwana alikuwa na tabia ya kwamba akimfanyia mtu ubaya, mambo yake ni hayo ya kuwapaka watu mafuta. Kwa hiyo akiwapaka watu mafuta na nini, akawafanyia mambo fulani meusi, basi anarekodi pia. Kwa hiyo sasa wewe, alafu baadaye hata kama ukitaka kwenda kushtaki, yeye anatishia kwamba ataziachia zile video mtandaoni na itakuwa pia ni fedheha kwako na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana watu wengi sana walikuwa wakikaa kimya kuogopa kudhalilishwa kutokana na unyama waliofanyiwa, alafu usambae mitandaoni inakuwa ni dharau. So hivyo ndivyo Diddy alivyokuwa anawafanyia. Inasemekana by the way alivyokuwa akiwafanyia hao victim ambao walikuwa wanakutana na hizo kashikashi kutoka kwake. Lakini pia vile vile kuna wakaendelea hapa kusema kwamba huyu dada anadai kuwa amewahi kufikiri hata kujitoa uhai, na hususan alipokuwa akipatiwa matibabu ya kisaikolojia kwa muda mrefu kutokana na ubakaji huo aliotendewa na Diddy pamoja na mlinzi wake. Amesema pia kwamba anasema kwamba na kuripoti tu, aliripoti tukio hilo hakuripoti tukio hilo kutokana na hofu kwamba Diddy na Sherman wangeweza kutumia nguvu zao kuharibu maisha yake kama walivyodai kumtisha iwapo kama angewahi kusema chochote. Umeona bwana. Kwa hiyo hao ni mashtaka mengine tena yanayomsibu Diddy.
Lakini ukiachana na hilo, ukiachana na hiyo kesi ya ubakaji mpya kabisa, lakini sasa hivi unaambiwa kwamba tunavyozungumza hapa tayari kuna kesi nyingine tena 11 ambazo zimekuwa zimefunguliwa dhidi ya P Diddy. Kwa mfano, kuna page hapa, hii ni BBC News Swahili kutoka London, Uingereza, wameripoti hii habari wakiwa wamesema kwamba Talia Gervais amedai kwamba Combs, okay, hiyo amezungumzia issue ya yeye kumuingilia, lakini pia vile vile Talia ni mlalamishi wa 11, huyo dada ni mlalamishi wa 11, na hivi punde zaidi kutoka siri ya matukio kumetoka siri za matukio yaliyomkuta alipokutana na mwanamuziki huyo wa hip hop Sean Diddy Combs. Diddy kwa sasa hivi yuko chini ya ulinzi wa serikali akisubiri kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za ulaghai na utumwa wa kingono. Waendesha mashtaka serikali kuu wamemshutumu kwa kuunda biashara ya uhalifu ambapo waliwanyanyasa, kuwatisha na kuwalazimisha wanawake wengi waliokuwa karibu naye kutimiza tamaa zake za kingono, kulinda sifa yake, tabia yake. Pia vile vile ni kwamba kuna habari ambayo imeripotiwa kuwa polisi walifichua kuwa walipata bunduki, risasi na chupa za vilainishi takriban 1,000 na mafuta ya watoto wakati wa uvamizi katika nyumba za Combs huko Miami, Los Angeles mnamo mwezi March, ambapo ndipo hii kesi ilianza kushughulikiwa perpendicularly na vyombo vya sheria. Lakini pia vile vile wamesema kwamba Combs anatumiaga pia madawa ya kulevya, vurugu na nguvu ya hadhi yake kuwavutia waathiriwa wa kike katika vitendo vya kingono katika sherehe zake ambazo anazitaga white party pamoja na freak offs. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo in short ni kwamba mambo yanazidi kuibuka mapya kadri ya muda unavyozidi kwenda. Watu ambao wamefanyiwa unyama wanazidi kujitokeza, lakini pia vile vile ni kwamba Diddy anazidi kuandamwa na allegations nyingine ambazo zinapelekea mashtaka, zitakuwa ni mashtaka vile vile zitakuwa ni kesi za yeye kujibu iwapo kama ushahidi ukipatikana. Na polisi wanazidi kukusanya ushahidi ili akipandishwa mahakamani huyu jamaa sidhani kama atarudi tena wilayani. Kwa hiyo kuna possibility kubwa sana ya Diddy kufungiwa au kwenda jela maisha. Umeona, anaweza akaenda jela maisha kutokana na hiki kitu ambacho amekifanya. Yaani hii kesi inaonyesha kabisa kwamba ni wazi kabisa kwamba Diddy anaondoka miaka mingi, kama the way ambavyo ilivyokuwaga kwa R. Kelly. Kama unakumbuka, R. Kelly naye pia alishawahi kukutwa na kesi za namna hii, lakini Diddy kidogo amepitiliza. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako bwana kuhusiana na swala hili, kama unalifuatilia kwa karibu, hebu tuambie unahisi kwamba ni nini haswa kimemfanya Diddy afanye vitu kama hivi? Ni pesa au ni kujisahau au ndo tabia yake tu jinsi alivyo, au ndo zile issue anasemaga kwamba ukiwa na pesa kupitiliza unaishiwa cha kufanya, unaanza kufanya vitu vya kiovu. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.